Kuleta muktadha kwenye hiki tulichokiintroduce hapa kwamba Gamondi timu ilikuwa inacheza vibaya. Sawa. Ukirudi msimu uliopita wakati msimu unaanza. Sawa. Agosti 17 mwaka 2024 Yanga anacheza na Vital'O ugenini akamfunga goli 4. Mechi ya kwanza ya kimashindano hiyo.
Yeah. Ukasema Yanga amekutana na timu fulani hivi
Vibonde ndivyo
Siku
vibonde.
alivyosema.
7 baadaye wakacheza na Vital'O nyumbani wakamfunga goli 6.
Ndio.
Goli 10 kwenye mechi mbili. Mechi ya kwanza ya ligi walicheza Agosti 29. Sawa? Wanamfunga Kagera 2-0. You are talking of 12 goals, 3 matches, 3 clean sheets.
Tabu sana.
Sawa? Wakaja tarehe 14 Septemba wakacheza na CBE ugenini wakamfunga 1. Sawa? Wakarudi nyumbani CBE akanywa 6. Sawa? Wakaenda Mbeya ugenini wakacheza na Kengold wakashinda 1. There was a controversial goal.
1-0.
Sawa?
Mjadala ukaanzia
Twende taratibu, twende taratibu. Wakaja na KMC kwa sababu angalia hizi mechi wamecheza Septemba 21, Septemba 25, Septemba 29.
Na ile mechi na
Mechi tatu ambazo walifunga magoli 8, keeping 3 clean sheets. Sawa? KMC akafungwa naye 1-0 hapo. Oktoba 3 Pamba Jiji anachukua 4. Sawa? Oktoba 19 Simba anakufa 1-0 kwenye dabi. Sawa? Oktoba 22 JKT Tanzania anakufa 2-0. Oktoba 26 Yanga Amin Coastal Union anakufa 1-0 nyumbani.
Chini ya kocha gani hapo?
Twende taratibu, Gamondi huyo.
Gamondi.
Sawa.
Okay.
Singida Black Stars anakufa 1-0 Agosti 30. Sawa. Hapo Yanga alicheza mechi 12 scoring more than 20 goals na hizo mechi zote 12 walikeep 12 clean sheets. Sawa. Wanakuja kuanza kupata matatizo kwenye mechi dhidi ya Azam walifungwa 1-0 for obvious reasons.
Na Tabora. Naam.
Ibrahim Bacca alionyeshwa kadi nyekundu mapema. Ile mechi it was disastrous in its own.
Yeah.
Lakini hatuwezi kusema kwamba eti hapa kuna dalili ya Yanga atafungwa tuliiona baada ya hizi mechi 12 ambazo zote walishinda na kama mnakumbuka, twende taratibu.
umu ndani. Mjadala ulikuwa unaendeshwa umu umu ndani.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ngoja amalizie.
Na nakumbuka katika huo mjadala I was the only one ambaye nilikuwa nasema sio kweli kwamba Yanga hachezi vizuri.
Naam.
Watu walikuwa wanasema Aziz Ki hayuko on form. Mimi I was totally against that. For the record. Uzuri hivi vitu viko YouTube, watu wanaweza wakaenda kuangalia.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Yanga akaja akafungwa mechi dhidi ya Tabora 3-1. Sawa. Katika hizi mechi zote ambazo Yanga alipoteza, mechi pekee ambayo unaweza ukasema kwamba walipoteza vibaya ilikuwa ni hii mechi dhidi ya Tabora, kwa sababu hata mechi na Azam, in spite of kufungwa Yanga kuwa pungufu, wao ndio walitengeneza chance nyingi kwenye ile mechi kuliko Azam. Sawa.
Naam.
Kwa hiyo wakapitia hii spell ya kupoteza mechi dhidi ya Azam, TRA na Al Hilal.
Kamanda, shikilia kwanza kwenye takwimu tupate maneno mazuri hapa.
Yes, maneno mazuri kamanda, ulindwe na unalindwa na K4S Security.
Naam.
Na mimi nikwambie kamanda, kwenye huu mjadala sijui utakachokuja kusema, lakini wewe mimi nakutem kama mshindi kwa sababu umebaki na msimamo wako bila kujua itakutokea kitu gani mbeleni.
Naam.
K4S Security, ulinzi wa miradi, ulinzi wa shughuli, ulinzi wa ofisi, ulinzi wa majumbani na ulinzi wa viwandani, ulinzi binafsi yani bodyguard, pamoja na safari za dharura. Ukiachilia mbali huduma za ulinzi, kuna huduma zingine za kisasa zaidi ambazo wanatoa kama vile kufunga fensi za umeme na CCTV camera. K4S hawa na mifumo yote ya kiusalama. Wanapatikana Mikocheni pale karibu na Feza Nursery School. Unayo nafasi ya kuwapigia ama kufika ofisini kupitia 0767 62 22 26 ama 0757 36 66 62. Instagram ni K4S Security, na sisi tunakuambia your trusted security partner, tuko nao kwa mpigo zaidi. Pia tupo na CRDB Bank.
Naam.
Mambo ni mazuri hivi sasa, unaweza ukapata cash hadi milioni 300 kama ambavyo wewe tayari leo ndugu yangu Ashrafu umeshapata shilingi 10,000 kutoka kwa jamaa yetu.
Naam.
Unayo nafasi kuchukua hiyo 10,000 ukaiweka kwenye sim banking ya CRDB na ukaanza kufanya miamala midogo midogo kama kulipa bili, kulipa umeme, kulipa kingamuzi na kadhalika. Unavyofanya hivyo unajiongezea nafasi ya kupata shilingi milioni 300 kama utaingia kwenye draw zaidi. Lakini vile vile kuna iPhone ama unaweza ukajikuta unalipa ada ya mwanafunzi mwanao yule Salha, unamlipia. Lakini pia Unaweza ukapata IST mpya kabisa ukibofya nyota 150 nyota 03 alama ya reli. Kumbuka hii ni app bora kabisa kuifanyia miamala, lakini pia kwa wale ambao hawana simu hizi kubwa, unaweza ukatumia simu ndogo kwa kubonyeza kama nilivyokuambia, ni bure kabisa, nyota 150 nyota 03 alama ya reli. Ukiwa na sim banking ya CRDB unafanya kila kitu humu tu.
Yeah, sasa nilikuwa naam.
Sasa kamanda, kwenye hizi namba inatosha.
Nilikuwa nataka niweke muktadha tu kwamba yani kuanzia Julai 20, siku ambayo Yanga alicheza na Augsburg.
Nataka okay. Ndio.
Sawa, wakafungwa magoli mawili. Kuanzia hapo the next time wali concede goli lolote ilikuwa ni Novemba 2 dhidi ya Azam. Sawa. Jumla walicheza mechi 12 ambazo walifunga magoli 30 na wakakeep clean sheets 12.
Okay.
Sasa mimi naelewa kwamba kila mtu ana mpira ambao anapenda kuuona.
Naam.
Sawa. Lakini unatengenezaje hoja ya kumconvince mtu kwamba hii timu imecheza game 12 back to back, imefunga goli 30, keeping 12 clean sheets, kwamba hii timu unaona kwamba kuna siku atakuja anafungwa? Yaani wewe ulikuwa unaona wapi? Maana una uwezo wa kuona pengine hata mwakani, mwaka 2026, kama timu katika mechi 12 unaona disaster mapema.
Sawa.
Sawa.
Sasa nilikuwa nataka turudi.
Nataka nirudi kwa okay, sawa.
Nataka mimi nikuulize swali kamanda. Nafikiri nitakupa direction nzuri sana.
Wala kuna tabu.
Na hili swali nalichukua kwa ndugu yetu afisa masoko Felix.
Naam, ndugu yangu kabisa.
Yeye anasema timu inaweza kushinda hata bila kocha kwenye benchi. Si inategemea unacheza na nani. Hoja yake hapa anamzungumzia Romain Folz kwamba kweli katika mechi ambazo amesimamia Yanga mechi 12 ameshinda mechi 9, sare 1 na Mbeya City na amefungwa mechi 1.
Na mpinzani gani? Yes. Kipigo kimoja.
Kwa hiyo kwenye takwimu zinambeba.
Yeah.
Sasa tunaweza tukampima kwamba huyu ni kocha bora uwanjani kupitia takwimu tu.
Yes, Mkai, unajua football is a result.
Naam. Ama timu hii ni bora kwa sababu ya takwimu tu.
Mkai, michezo kwa jumla sio football peke yake.
Naam. Naam.
Ni biashara ambayo faida yake ni matokeo.
Tena matokeo ya ushindi.
Sawa. Yaani leo hii kwa mfano wewe kama unakimbia riadha, wewe usipotuletea ushindi, maana yake kuna kitu ufanye vizuri. Wale wanaoshinda it means kuna kitu wanafanya vizuri.
Yeah.
Sawa. The same with football, kwamba jambo la kwanza kabisa ambalo tunaliangalia ni hii timu inapata matokeo. Sasa unajua Mkai, mimi nimekuwa shabiki wa mpira wa miguu kwa miaka mingi sana.
Naam, naam.
Timu ikiwa inashinda mfululizo, there comes a time just winning is not enough. Yaani timu ikiwa inashinda muda mrefu, kuna muda unafika kushinda tu peke yake hakutoshi. Sawa? And that's why kuna timu kama Rulani, kama Mamelodi Sundowns, kuna muda waliamua Rulani Mokwena aondoke. Muda aliondoka Manqoba Mngqithi, hakuwa hata amepoteza mechi nyingi. The same thing unaona kwa Romain Folz, lakini kwa sababu Sundowns wameshinda shinda sana, kuna muda sasa wanaanza kuoji, hivi tunashindaje? Sawa.
Yeah.
Na hili ni jambo ambalo sio geni kabisa kabisa kwa Yanga. Sawa. Simba wameshawahi kumfukuza kocha Patrick Phiri wakati timu imechukua ubingwa. Sawa. Wakasema kwamba bwana, huu mpira sisi hatuuelewi, tunajua wenyewe tulikuwa tunashindaje. Sawa. Na hii sio kesi isolated kwa Simba tu. Real Madrid kwenye nyakati tatu wamewahi kumfukuza Bernd Schuster, wamewahi kumfukuza Fabio Capello, wamewahi kumfukuza Vicente Del Bosque. Sawa. Wote hao walikuwa wanafukuzwa, timu inashinda. Sawa. Ndio hizi tabia kwenye timu kubwa kwamba kuna wakati kushinda tu peke yake inakuwa haitoshi. Umeona kwa mfano Simba hatua walioko sasa hivi. Hawajachukua ubingwa misimu minne. Sawa. Dabi mfululizo wamepotea, they cannot afford kudharau ushindi. Sasa hivi wanataka ushindi vyovyote vile. Sawa. Lakini wanaweza wakaanza kushinda na wao, wanaweza wakaanza kushinda alafu mmevimbiwa ushindi sasa, kushinda hakutoshi. Mnaanza kuoji, hii timu bwana mbona haichezi?
Kuna kitu umezungumza nimekichukua kwamba unaweza ukawa umeshinda ila umeshindaje?
Umeelewa? Mbona hamchezi?
Sasa pengine viongozi wa Yanga wanaona kwamba kweli tunapata matokeo, lakini je, hii timu yetu ipo kwenye rhythm ambayo tunaitaka?
Twende taratibu. Tutafika huko. Tutafika huko.
Naam. Naam.
Ukiangalia mimi nitakutolea mifano ambayo wala haitoki mbali sana. Nitakutolea mifano ya Simba.
Okay.
Sawa. Simba katika ile misimu minne ambayo alichukua ubingwa, hizi tabia za kufukuza makocha hivi hivi kama unavyoona Yanga walikuwa nazo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa. Na walikuwa wana justify kwamba bana sasa wewe utatulaumuje sisi kufukuza makocha wakati timu inashinda.
Ni kweli.
Lakini kuna muda unafika hiyo tabia It catches up with you. The same way Mkai leo hii wewe unaweza ukawa una tabia ya kula labda chakula usiku.
Inakuwa pigo.
Unakula afu ndo unakwenda kulala. Ukifanya hivyo mara moja au mbili sio mbaya, lakini ikiwa tabia yako miaka 5, 10, eventually utapata diabetes, utapata hypertension. Sawa? Kuna muda utapata magonjwa haya yasiyoambukiza kwa sababu ya tabia ambayo imejilimbikiza over time.
Na.
Sawa? Sasa ukiangalia kinachoendelea Yanga, timu imekuwa inashinda misimu minne mfululizo. Wamemdominate mpinzani wao kwenye dabi, yani katika njia ambayo wanaweza wakashow up na wakashinda hata bila kucheza vizuri. Sawa?
Ndio.
Kuna muda Mkai, timu yoyote ile ina lifespan, ina cycle, yani mzunguko ule kwamba mnajenga timu, ile timu ina machua, inafikia katika peak. Kuna wakati kwenye peak mkifika pale, kama hampo makini, kuna jambo moja linaweza likatokea kwamba mnaweza mkaanza kushuka. Sawa? Na hii is irregardless kwa kocha aliyeko na kitu ambacho anakifanya. Sawa? Sasa mimi Yanga kwa ninavyoiona sasa hivi, sawa, from the neutral point of view, Yanga bado ni timu nzuri sana, wana wachezaji wazuri, sawa. Lakini baada ya kuwa timu imeshinda kwa muda mrefu, for some reason kuna wakati timu inaanza kudecline kwa sababu imefikia mwisho wa lifespan yake kama timu ambayo ilikuwa bora. Na huu ni muda ambao kama viongozi msipokuwa makini, mnaweza mkafanya vitu ambavyo vinaweza vikaiharakisha hiyo decline.
Lakini kamanda,
Sawa? Twende taratibu, twende taratibu.
Utakuja kuaji.
Hiyo nani, lakini ihifadhi, usisahau, hakikisha unakumbuka.
Twende kazi kamanda. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Ukiangalia ndio kitu kinachotokea Yanga. Sasa in my opinion, kitendo cha kumfukuza kocha Romain Folz na kumnyima nafasi ya walau kuijengea timu mazingira ya kupata matokeo ambayo yanaweza akawafanya wapate kitu tangible msimu huu, sidhani kama ni maamuzi sahihi, kwa sababu of course hakuna muda mzuri wa kumfukuza kocha. Na naungana na Hans kwamba kama walikuwa kweli na dhamira ya kumfukuza, they should have done that katika zile wiki mbili za international break. Lakini baada ya hapo, kuna siku nimefanya interview moja na one of these online medias, nikasema kwamba baada ya hii international window, the next best time kama mnataka kufukuza kocha, subirini AFCON itakuja. Wakati wa AFCON pale kuna break ambayo kulingana na ushiriki wa timu yetu ya taifa inaweza ikalast anywhere between wiki 3 ama 4 ama 5. Kuna muda wa kutosha wa nyinyi kumfukuza kocha na kumpa kocha mpya muda wa kuitengeneza timu katika taswira yake huku mkiwa hamjaathirika.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi kitakachotokea, there's no guarantee kwamba kocha mpya ama huyu Mabedi ataendelea kupata matokeo, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza atakuwa anaanza moja, kwa sababu hashei philosophy ama playing style na Romain Folz, anaamini katika vitu tofauti. Na of course yeye kwa sababu ya kwenye football kama ilivyo kwenye masomo kuna kitu kinaitwa crash period. Sawa, mmefukuza kocha na interim, yule interim lazima kuna vitu atavifanya kuisaidia timu ipate ushindi kwa wakati husika. Sawa. Lakini wamesema kwamba wanatafuta kocha mkuu. Kwa hiyo hata muda wa Mabedi naye utakuwa limited kwa sababu atakuja kocha mwingine.
Lakini kamanda hapo hapo.
Yeah.
Natumai hii unaamini na unathibitisha kabisa hapa kwamba wapo makocha bora zaidi ya Folz.
Of course. Of course.
Kwa hiyo kuna ubaya gani Yanga wakiamua kuleta kocha bora zaidi?
No, hakuna ubaya brother. Hakuna ubaya kwa sababu cha kwanza hii ni timu yao, wana haki ya kufanya maamuzi independent of maoni yetu.
Naam.
Sisi maoni yetu yako pale pale.
Ndio.
Sawa, hayatomfanya mtu avunjike mgongo wala kiuno.
Kwa hiyo Yanga inawezekana wakapata kocha bora zaidi na timu ikaja kuwa bora zaidi ya hivi ilivyo.
Sawa. Very true, they could land Pep Guardiola, you never know. Yanga ni timu kubwa bana. Sawa.
Unajua
Wanaweza wakamleta hapa
Naam.
ile
Arsene Wenger. My point is, kuna vitu katika football Mkai vinatokea kwa sababu football ndio iko hivyo.
Ndio.
Sawa. Whatever coach ambaye atakayekuja lazima atakuwa anaanza moja, na nyinyi katika huko kuanza moja, huu ni msimu ambao Yanga inashindana. Sawa, ukiangalia timu zingine ziko kwenye ascending na nyinyi mpo kwenye decline, alafu ile decline mmeiharakisha kwa aina ya maamuzi ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo obviously hiki walichokifanya kitairudisha timu nyuma.
Watajutia.
Mimi Jeff nataka nizungumze kitu kimoja.
lakini yangu
Kwanza siamini kama Yanga wako kwenye anguko hata kidogo, kwa sababu wana hiyo squad ambayo inaweza kuifunga timu yoyote hapa Tanzania kwa jinsi ambavyo wanajisikia. Na wao kumreplace kocha katika kipindi hiki Ni wakati sahihi kwa sababu hata msimu uliopita wameingia nadhani makocha watatu tofauti na msimu ukiwa unaendelea.
Lakini nayo pia ni wakati sahihi, lakini nayo pia ni mbaya. Hata msimu uliopita anaingia huyu, anatoka huyu.
Ni bora
Ndio hiyo basi tu, Simba nayo wenyewe walizembea. Lakini Simba angetoa ubingwa msimu uliopita.
ni kwa sababu hawakufanikiwa kupata kocha mzuri wa muda mrefu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ukitaka kujua kwamba kocha mbaya anafanya hata wachezaji waonekane wabaya, mfano mdogo tu ambao umetokea hivi karibuni ni timu ya Bayer Leverkusen pale Ujerumani. Wameondoa wachezaji takribani 8 wa kikosi cha kwanza, wakubwa wamewauza kina Florian Wirtz. Ile timu kapewa Ten Hag. Timu imesajili wachezaji karibu 10. Ten Hag kafika pale, hata hao wachezaji aliowakuta kawafanya kuwa rubbish. Timu ina underperform kila siku. Unajua maneno ni nini? Timu imeondoa wachezaji wakubwa, Ten Hag mnamuonea. Leverkusen wamefanya analysis yao, wamegundua tatizo ni kocha. Wamemuondoa Ten Hag, baada ya wiki moja Leverkusen ni ngumu sasa hivi kupoteza. Hayo maneno ya kina Wirtz wameondoka, usikii tena. Kwa sababu quality pekee haitoshi wewe kushinda.
Kabisa.
Unahitaji small details. Football ni small details. Zinatoka wapi? Unahitaji kuwa na benchi la ufundi bora. Ukiwa na tactician anaweza kukufanya wewe ushinde hata mechi ambazo utarajii. Hii leo Ecua anaonekana rubbish, Balakonta anaonekana rubbish, hata Pacome naye kuna watu wataanza kumuona rubbish.
Alikosa bila shaka alishoot off target dakika 90 ile kwa sababu ya Romain Folz.
Kwa sababu ya kitu kimoja, benchi la ufundi nani anamsimamia? Nani anamsimamia? Ukiwa na kocha ambaye uwezo wake ni mdogo, hata wachezaji wako wanaonekana hawana uwezo.
Hapo hapo nataka kuweka taswira.
So kwa hiyo sorry Mkai, sorry Mkai. Kwa hiyo this also means kwamba tuanzishe pia mjadala wa kuwalaumu viongozi wa Yanga kwamba they scouted the wrong coach.
No. No.
Okay. Yes, ndio.
Yes, na hiyo ndio hoja.
Kamanda. No. Kuna siku no, nikakwambiaje?
Niliuliza siku ile. Niliuliza hilo swali.
Inawezekana Yanga wamemmisprofile kocha.
Sasa tuko vizuri Ashraf.
Sawa. Nilisema hivi, inawezekana Yanga kwa asilimia kubwa wamemmisprofile kocha waliomleta.
Ndio.
Na kuna siku nikamuuliza hapa Alikamwe, Kamwe, una uhakika hichi anachokitoa kocha ndio hicho ambacho nyinyi akaniambia 100%. You see? Tena akaniambia na harakia kuuliza tu kwa ajili ya kushindana. You see? Leo hii hichi ndio kimekuja kutokea. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Tunaangalia mpira. You see? Yaani tunaangalia mpira, tunajua Yanga anavyocheza. Huu sio mpira unaocheza.
Sasa
Yaani umeona leo tumekaa kwenye mic hivi.
mkali.
Sawa? Tumemzungumzia Dimitar Pantev.
Calm down, calm down.
Sawa? Okay, sawa, kamanda.
Calm down.
Leo tumezungumzia Dimitar Pantev hapa, sawa? Kwamba anafundisha mpira wa pass and move. Ana muda gani yule kocha? Dimitar.
Ana wiki moja.
Lakini ngoja nimjibu.
Angoja, nisubiri kwanza. Twende taratibu.
Kama uli notice kwa muktadha huu huu wa swali uliouliza, kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanacheza one touch football.
Sawa.
Kipindi cha pili walirudi kwenye kucheza kitu tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza.
Okay, lakini kuna utofauti mkubwa, yani unaona kuna kitu kimeongezeka.
Ya, ameongeza kikubwa sana.
Sawa? Na hichi na sio kwamba tu kwa bahati mbaya, hata ukijaribu kuhoji deep down wenyewe wanakuambia kuna kitu kimebadilika kwenye uwanja wa mazoezi. Kocha hana hata wiki 3. Sawa? Huyu kocha ana miezi 2, kila siku timu inacheza, haieleweki inacheza vipi yani nyi.
Sasa si ndio hiyo tulikuwa tunawaambieni mapema kwamba huyu coach hivi na hivi na nyinyi
No,
Sasa Juma.
na tusikilize point.
unajua kwanza, sorry Juma.
Kamanda, subiri nimalize tu dakika moja kamanda, usijali. Mimi ninachotaka, ndio maana mimi nimekuambia kwenye hili, mimi nimependa sana msimamo wako. Unajua msimamo wako wakati mwingine hata ukiwa unakufa nao ndio msimamo mzuri kuliko hii ya kwenda mbele, kesho unarudi tena nyuma.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Juma.
Subiri nimalize Ashraf. Na hata kama kuna sehemu ulienda mbele na leo umerudi nyuma, hakuna tatizo, ni maoni tu. Pointi ya msingi, kama klabu ilikosea kumleta huyu coach na sisi tuko kwenye vipaza sauti na tukahisi kwamba kuna makosa klabu imefanya, kama tunaiambia klabu tuambie.
We Juma una
No,
Hiyo ndio fact, yani tusionekane no.
mimi kuna kitu kimoja nataka niwaulize.
Kamanda.
Sorry Ashraf, kuna kitu kimoja nataka niwaulize. Kwani kwenu nyinyi timu kucheza vizuri hasa ni kupi? Kwa sababu Yanga katika hizi mechi zote walizocheza, hata tukirudi kuiwekea specific focus hii mechi dhidi ya Strikers. Sawa. Kipindi cha kwanza kama mliangalia vizuri, Yanga walidominate mchezo kuanzia possession mpaka kutengeneza nafasi.
Kipindi cha kwanza na niliandika
Kipindi cha kwanza, and it was aided
Off the ball.
Twende taratibu basi. Twende taratibu. Wale Silver Strikers hawakushambulia kipindi cha kwanza.
Sure.
Walitoka kwenye kipindi cha pili ambapo walifanya mashambulizi matatu. Sawa? Mashambulizi mawili yalikuwa ni offside ambazo I thought ile offside ya pili haikuwa offside actually. Sawa? Shambulizi la tatu lile. Sawa? Ambalo lazima tusifu individual brilliance ya yule jamaa, nani anaitwa? Vunga Chizi.
Huyu anaitwa Uchizi Vunga.
Uchizi. Uchizi Vunga. Yes. Sawa. Unapigwa mpira mrefu, timu haiko kwenye shape nzuri ya ulinzi kwa sababu mpira ulikuwa kwenye transition. Sawa. Yule jamaa aliwapita wachezaji wanne. Sawa. Hatua ya mwisho pale anatoa pasi wakati watu wanafikiri anakwenda kushoot. It was a brilliant moment ambao ametengeneza, lakini mechi nzima walishambulia mara tatu peke yake.
Kwa ufupi, kwa hiyo unachotaka kusema kwamba Yanga walicheza vizuri?
Sawa.
First half.
Hakucheza vibaya, it was not a terrible
First half.
Come on Jeff, come on Jeff.
performance. No, hiyo come on vipi?
Zungumza kunapohitajika ukweli, zungumza.
No.
Performance mbaya.
Hansi, mimi let's not get
Leo unasemaje Yanga wamecheza vizuri?
Sasa kila mtu na maoni
emotional, sawa? Let's not get
Wewe
yake
emotional.
kucheza vibaya,
Let's not Hansi.
Naam. Naam.
definition ya Jeff kucheza vibaya ni ipi?
Ndio maana nikawauliza, ndio maana nimeuliza hapa. Nilianza kwa kuuliza kwamba kwani nyinyi wenzangu kucheza vizuri na kucheza vibaya ni kupi?
Naam.
Kwa sababu wote tumeangalia hizi mechi zote. Tena mimi nimeangalia vizuri kabisa mechi ya Simba, nimeangalia vizuri kabisa mechi ya Azam, nimeangalia vizuri mechi ya Yanga. Sawa. Mechi ya Yanga dhidi ya Silver Strikers, timu ziligawana vipindi. Yanga walicheza vizuri kipindi cha kwanza, Silver Strikers wakaja wakacheza vizuri kipindi cha pili.
Mimi kama duniani
It was not a terrible performance. Inawezekana, unajua shida ni kwamba no.
Naam,
unasikia?
Shida unajua mtu unapozungumza matokeo,
Ngoja hadi kidogo, ngoja hadi kidogo.
Duniani
kwa mfano kama jana Liverpool imefungwa na Man United, sawa?
Naam.
unasikia?
Lakini Cody Gakpo aligongesha mwamba mara tatu, sawa? There were open chances ambazo walitengeneza. Kwa hiyo mtu unaweza ukazungumza matokeo kwamba it was terrible because you feel bad team yako imepoteza. Lakini it was not a terrible performance just because wewe Hans unaweza kukaa hapa na ukasema watu wakakusikiliza kwamba it's a terrible performance.
Mimi nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho nachukia sana. Ni pale ambapo timu zetu zinafanya vibaya, afu baadhi ya watu wanakuja kutuaminisha zimefanya vizuri. Mimi ni muumini wa kuzungumza mapungufu.
Yeah.
Kama umesikiliza hata viongozi wenyewe wa Yanga, baadhi wamekiri kwamba ile, unasikia?
Sasa Hansi, kwa sababu wewe ni muumini, nataka uniambie, kwa sababu kuna ujumbe wako hapa, uniambie kwenye mechi dhidi ya Silver Strikers mapungufu yalikuwa wapi kwa Yanga?
Ndio.
Yaani timu ilikuwa dhaifu wapi?
Kama umenisikiliza mwanzoni wakati unaniuliza, nimemention mapungufu.
Naam.
Yeah.
Nimemention vizuri.
Okay, maana kuna mtu amesema Hansi arudie.
Hata itakuwa hajasikia vizuri.
Amesema vizuri mwanzo mapungufu.
Sema vizuri.
Nimefanya analysis mapungufu yote ya Yanga nimemention.
Yeah.
Baadhi ya viongozi wa Yanga wao wenyewe wanakiri kwamba ile ni performance mbaya kuwahi kutokea. Watu wa ndani wenyewe, na wengine wamezungumza hadi na vyombo vya habari, ni viongozi wa Yanga wao wenyewe wanakiri. Jeff anakuja hapa anatuambia haikuwa terrible performance.
Yeah, it was not terrible.
Unayatakia
It was not terrible.
Sasa kwa hoja ya Jeff yuko sahihi.
Na uzuri I have the facts to prove kwa sababu wote tumeangalia mchezo.
Binafsi mimi nimemjua Jeff kwa muda mrefu.
Sijahadithiwa hiyo mechi.
Nimemjua Jeff kwa muda mrefu.
Hata ungekuwa unijui, yani hiyo haina kujuana. Haina kujuana.
Sikuwahi kumsikia sehemu yoyote anasema hii timu imecheza vibaya. Sikuwahi kusikia anasema kwenye kinywa chake kwamba hii timu imecheza vibaya. Tangu nimjue zaidi ya miaka 10.
Then you need to do a better job of kunisikiliza.
Ye kila timu anasemaga imecheza vizuri. Wewe imecheza vibaya, imecheza vibaya.
Mi hata Man United huwa nasema imecheza vizuri.
Of course, lazima tu mention ukweli, walicheza vibaya.
Kila siku hapa kwa hiyo huwa na make exception kwa Man United tu.
Sasa kama unahitaji definition ya timu kucheza vibaya, ni vile walivyocheza Yanga.
That is not true, sio kweli.
Unaweza kuwa unasema kwamba sijai kuona timu inacheza vibaya.
Watu Hans, you are being emotional, labda matokeo yanaathiri jinsi ambavyo
Definition ni Yanga walivyocheza vizuri.
Na
unafanya conclusion kuhusu huo mchezo.
What do you mean?
It was not a terrible performance.
What do you mean? What do you mean unavyosema hivyo?
Mkitazama
Namaanisha ninachokisema kwamba it was not a terrible performance. Haikuwa performance mbovu kama unavyosema, ndio ninachomaanisha.
Kamanda Jeff na Hans Raphael, ukitazama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.